Hapa kwa sasa hivi tunajaribu kufanya tathmini ya mradi wa mazingira kwenye sehemu za uziduaji na kwenye sehemu za uchimbaji wa madini. Kwa miaka takriban 3 iliyopita na kwenda 4, tumekuwa tukifanya kazi pamoja na chama cha mawakili wa Canada kujaribu kuangalia sheria za mazingira kwenye sehemu za uchimbaji na hasa hasa uwezeshwaji wa wanawake. Unajua ushiriki wa wanawake kwenye sehemu za machimbo ni mdogo sana, na imani ya jamii kwenye sehemu za machimbo nayo ni ndogo sana. Kwa ujumla unakuta ni wanaume tu ndio wanashiriki kwenye migodi, halafu wanawake wanatupwa pembeni kwa imani mbalimbali potofu. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuwajengea uwezo kina mama, tulikuwa tunajaribu kuweka imani kwa Watanzania, lakini kikubwa sana tulikuwa tunajaribu kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba kunawekwa sheria shirikishi ili watu wote washiriki kwa pamoja katika shughuli hii ya uziduaji, kwa sababu haina sababu na haina maana kuwaweka pembeni kina mama wakati na wenyewe ndio wadau wakubwa wa maendeleo katika nchi hii.
Okay, kinachoendelea humu ndani ni tunafanya reflection ya mradi toka ulivyoanza mwaka 2017 mpaka leo hii. Ni mafanikio gani yamepatikana na ni wapi bado tunahitajika kuendelea kufanya maboresho. Kwangu mimi, fanikio kubwa kabisa ambalo ninaliona ni uelewa wa wananchi katika masuala ya uchimbaji wa mafuta na uziduaji. Kama nchi, tulikuwa na capacity lakini sio sana. Unaona kama kwenye miradi ya uwekezaji kwenye sekta ya madini na uchimbaji wa mafuta, washiriki wengi walikuwa ni watu wa nje ya Tanzania. Lakini kupitia mradi kama huu wa SIRD tumeweza kuelimisha jamii, kwanza muhimu kujua sheria, na pili wawe na uelewa especially zile jamii zinazozunguka migodi na maeneo ambayo kuna mafuta, wapate uelewa wa jinsi gani wanaweza kushiriki katika hii miradi. So kama project yetu hii ya SIRD, umeweza kujionea leo kwamba kuna washiriki mbalimbali kutoka wananchi wa chini kabisa, viongozi na watu mbalimbali.
Nimenufaika na mradi kwa kupata kwanza mafunzo yaliyotolewa na huu mradi wa SIRD, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa kikundi kile cha walagabishi ambao tulifundishwa sheria mbalimbali na mambo ya kuisaidia jamii. Kwa hiyo kile kikundi mimi ni mwenyekiti wao, lakini pia mimi ni msaidizi wa kisheria kutoka shirika linaloitwa GELAC. Sisi tumekuwa tukitoa msaada wa kisheria kwa masuala mbalimbali hasa ya kina mama na watoto, masuala ya ukatili wa kijinsia na kuwasaidia wanawake kuwaelekeza waende wapi. Baada ya huu mradi wa SIRD kuingia, tukajifunza zaidi sheria za sekta ya uziduaji, ina maana ikiwa ni madini, gesi pamoja na mafuta, sheria ambazo sisi kama wasaidizi wa kisheria hatukuwa tumefundishwa mwanzoni. Kwa hiyo imenisaidia kuwasaidia hasa kina mama ambao walikuwa hawajui sheria. Kwa mfano, unakuta ni mwanamke alikuwa haruhusiwi kwenda sehemu za machimbo kwa sababu tu yeye ni nani? Ni mwanamke. Lakini baada ya kuielimisha jamii, swala hilo sasa hivi halipo, kwa sababu alikuwa na mantiki yoyote, ilikuwa tu ni masuala ya imani au mila potofu. Lakini kutokana na swala la sheria za madini, pia tumeweza kuielimisha jamii hasa wanawake kwamba anapotaka kumiliki, anapohitaji leseni, Atumie hatua gani. Ni kutokana na mafunzo ya SIRD tulivyofundishwa tukaelewa, na sisi tumeielimisha jamii.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.